Hii kauli ya mwakani tena. Hii kauli ya mwakani tena mimi inanifurahisha sana. Unajua Yanga comfortably wanaenda kushinda tena ligi kuu. Seriously, yeah, comfortably.
Yani comfortably kabisa.
Kwa sababu sisi script yetu inafanana. Mwanzoni mwa msimu gombaneni. Katikati ya msimu tulieni. Unaanza kumkimbiza Yanga. Unakimbiza pointi moja. Uipati. Yanga do.
Yani uzuri wa Young Africans ni hivyo. Yani unamwona anaenda kama haendi.
Tunaenda kama haya.
Yani anaenda kama haendi.
Kama haya. Yeah,
Yani kwamba si ngao tu hii.
nani huyu? Ngao. Tayari. One down.
Mechi ya kwanza ya ligi atacheza atashinda, mechi ya pili atadraw, namweza.
Two. Wa. No.
Lakini hii kauli ya Young Africans alafu sijui ni nani ambaye ame introduce hii kauli ya Young Africans ya mwakani tena. Kwa sababu unajua hii mwakani tena haina mwisho.
Ah, yani ni continuous.
Ni continuous.
Haina mwisho kwamba ni siku fulani itaisha.
Yani haina, yani sijui ni mwakani gani.
Ah ah.
Yani kwa mfano mtu akwambie kesho. Ikifika kesho atakwambia kesho.
Anasema tena kesho. Ehe.
Yani Young Africans wanavyosema mwakani tena.
Mwakani tena. Hatujui ni mwisho ni mwaka gani.
Yani hatujui kwa sababu ikifika mwakani watasema hivyo hivyo.
Wanasema hivyo hivyo.
Yani mwakani tena haina mwisho.
Mwakani. Eh. Haina mwisho. Haina mwisho bro.
Kwa hiyo nashindwa kuwaelewa kwa kweli.
Unashindwa kuelewa.
Yani kwamba wanavyosema mwakani tena wanamaanisha mwakani gani?
Na wapo serious.
Kwa sababu mwakani kombe la tano ili wamechukua mfululizo.
La sita, na wanaenda kuchukua la sita.
Wanavyosema mwakani tena inamaanisha la sita, la saba, la nane, la tisa, la 10.
Hujui ni la sita, la saba, la nane, la tisa. Huko inafika 40 huko.
Ni still mwakani.
Ni mwakani tena.
Yes, kwa hiyo wanavyokuambia mwakani tena, ujue wao wamefanya yani kuna yani kama unaweka zile tense zile ni present continuous tense, like labda he is going.
Yes. Ni present continuous tense. He is keep going.
Yani he is going. Yani Young Africans they are keeping going.
Going. In whatever direction they want.
They are keep going. Yani they are going, they are going. Yani wanaenda tu.
Ya hilo.
Yani Yanga wanaenda tu yani. Mwakani si mwakani tena.
Mwakani tena.
Mwakani tena.
Kipindi kama hiki NgaoYaJamii tena.
Msimu umeisha.
Wanasema mwakani tena.
Wanasema sisi tulisema mwakani tena. Kwa hiyo mwakani tena.
Na hawajamaliza.
Yani hii kauli
Mwaka. Hiyo kauli ametisha sana.
aliyeivumbua hii kauli ni mtu mmoja mwenye IQ kubwa sana. Kwa sababu anavyokuambia mwakani tena, hujui mwaka upi mwisho.
Mwakani tena. Hujui mwisho mwaka upi?
Yaani mwakani tena, mwakani tena.
Kaka, mwakani tena.
I say
Na hiyo mwakani tena washaianza.
la kwanza.
Na wamempa Selemani Mwalimu baba kwapa.
La kwanza NgaoYaJamii. Hapo kuna ligi kuu, kuna FA, kuna Champions League.
FA. Champions League kule nje ujue kule hamna nongwa. Kule sisi wote tunaishia group stage ile robo final tunarudi hapa.
Kule hamna nongwa. Yes.
Mwakani tena.
Lakini Young Africans kwa quality waliokuwa nayo,
Mwakani tena.
ujue napendaga sana kumsikiliza Ally Kamwe.
Aha.
Yes, Ally Kamwe napendaga sana kumsikiliza sana sana sana.
Ndio. Ndio.
Ally Kamwe kwanza, apart from kuwa msemaji wa klabu, Ally Kamwe ni mwalimu, ni kocha.
Young Africa.
Ni kocha, yes.
Anajua mpira, SND.
Ana leseni kabisa ya CAF. Then pia alishawahi kuwa mchambuzi muda mrefu sana.
Ashachambua mpira.
Ukimsikiliza vizuri Ally Kamwe, na kwa kuwa anahudhuria sana mazoezi ya Young Africans, ukimsikiliza, ukiweka ushabiki pembeni, ukikaa ukianza kumsikiliza the way alivyokuwa anasema timu yao ilivyojiandaa huko mazoezini, quality walizozikusanya pamoja,
Yeah. Yeah, anakaa pembeni pale anaangalia. Yeah. Yes. Yeah.
unakuja kupata kwa nini anapata jeuri ya kuzungumza vile kwenye media. Hivi unajua Young Africans wana quality kubwa sana. Yaani wamecollect wale wachezaji wenye quality kubwa, alafu wakawaweka pamoja. Kitu pekee ambacho Young Africans wanakitafuta na kikikaa sawa ni ile chemistry.
Yeah. Kemia baba.
Wakiipata ile chemistry, Young Africans amna nusu finali CAF Champions League.
Wanaweza kufika. Wana top top quality players.
Nusu finali CAF Champions League, brother.
Wanaweza kufika. Ndio maana yule mzee anasema anataka kushinda ubingwa. Nyewe muelewe.
Yaani leo nilikuwa naangalia mpira kwenye kila detail. Brother yule Shalulile amecheza, nimemwona kwenye mechi mbili Peter Shalulile akiwa hapa na Young Africans.
Yes. Mechi mbili. Akiwa na Young Africa.
Mechi ya Les Aigles du Congo na game ya leo ya Simba.
Ya Bonanza na du Congo na Community Shield.
Nimemwona kwenye hizi mechi mbili.
2 games.
Lakini Nadiriki kusema hakuna mchezaji mwenye quality ya Peter Shalulile aliyewahi kucheza ligi kuu ya Tanzania. Hakuna.
No way, no way.
Hakuna, hakuna. Hizi mechi mbili hizi.
Hizi mechi mbili.
Hizi mechi mbili hizi. Mechi ya Mwananchi Day na mechi ya leo.
Na mechi ya Simba.
Hakuna mshambuliaji mwenye quality ya Peter Shalulile aliyewahi kucheza ligi kuu ya Tanzania bara.
Mshambuliaji Hayupo.
Yaani unajua ana miaka 32, sawa.
Okay.
Ana kasi, ana control, ana ile wanaita ball balance, ile technical ability yake ni ya hali ya juu. Yaani hadi unajiuliza Young Africans wanataka nini?
Na bado.
Yaani ni mchezaji ambaye ni amekamilika, amekamilika, amekamilika kabisa kama mshambuliaji.
Perfect striker.
Yaani ndo maana amecheza Mamelodi zaidi ya misimu 5 kama si 4.
Anaondoka top.
Yaani amecheza Mamelodi misimu kama 5, yes.
Misimu
Huwezi kucheza timu kama Mamelodi misimu 5 kama huwe sio top quality.
Consecutive.
Yaani ni leo nilikuwa kuna muda namuona zinapigwa pasi, ana receive na mguu wa kushoto, weak foot. Ana receive na mguu wa kushoto, ana dribble na mguu wa kushoto, ana dribble na mguu wa kushoto. Hadi kuna muda nikawa najiuliza, yule Shalulile au Kangwanda?
Kwani mguu wake ni upi? Kwa mbona
Yaani nilikuwa najua maybe ni Kangwanda kwa sababu the way anavyo receive mpira na mguu wa kushoto.
Kwa sababu anachanganya
Yes. Na kuja kuangalia vizuri kumbe ni Peter Shalulile.
Shasha
Yaani kwamba amereceive na mguu wa kushoto, amedribble kidogo, amedribble kidogo, ametani, amepasia na mguu wa kulia.
Amepasia.
Second half ilivyoanza tu akaingia Ismail Ture. No, akaingia Ture, yes.
Ismail.
Yule forward Ture, Then Ibrahima Ture, then
Ibrahima. Wakacheza wawili.
Nani? Yes. Peter Shalulile akawa anacheza kama kulia.
Alimtoa Zakwani. Alimtoa Zakwani.
Alikuwa na speed, then anapiga zile cutback pass. Kuna cutback pass moja aliipiga kwa Ibrahima Ture, kipa akaicheza ile. Alipiga, yes, alipiga akatap in kidogo, kipa akaicheza.
Akamnyoshea nani Kasari. Kasari.
Yaani umeona sasa? Akicheza katikati anaweza, akicheza kulia anaweza.
Anaweza. Akicheza winga.
Yaani unaona ile quality ya juu.
Mimi nikawa nashangaa, Kwani
Peter Shalulile Shashaman.
anacheza pembeni? Shashaman.
Yani unaona hiyo quality. Ule Ture mwenyewe aloingia. I say Young Africans wamejua kukusanya quality. Yaani nilikuwa namsikiliza Ally Kamwe anakuambia kitu kinachofanyika huku kwenye kambi yetu wa Vic Town.
Ile ni striker Kilete
I say tunafika nusu finali Champions League. Naanza kumuelewa.
Wanaweza. Wana quality.
Yaani naanza kumuelewa kabisa.
Mechi zenyewe hizo watu wanakuja.
Yaani kile kitu ambacho walifanyiwa Young Africans kwenye game ya Mwananchi Day na wale Les Aigles.
Ndio.
The way wale walivyokuwa wanafika, ile kasi yao, aggressiveness, ndio kitu ambacho Simba Sports Club wamefanyiwa leo na Young Africans.
Wagumu.
The way Max Nzengeli alivyokuwa anazunguka pale katikati. Duke Abuya, Mudathiri Yaya.
Amepachafua mno. Tenki aliishi kaka.
Yaani tenki aliishi.
Tenki aliishi.
Tenki aliishi kabisa. Yaani then kuna kitu kimoja ambacho watu wanapaswa wakijue.
Ndio.
Yani inatia wasiwasi.
Inatia wasiwasi.
Inatia wasiwasi kwamba Young Africans wanafanya mazoezi gani?
Unaona hiyo?
Yani kuna kitu kidogo kinanipa wasiwasi.
Wanainua vyuma.
Yani natamani sana Young Africans wapimwe kabla ya mechi na baada ya mechi.
Na baada
Yani wachezaji wao wapimwe.
Kwamba haiwezekani mechi inaisha kama inaanza.
Yani wachezaji wao yani ikiwezekana wapimwe kabla ya mechi au baada ya mechi. Level ya fitness ya wachezaji wa Young Africans ipo juu mno.
Extreme. Extreme.
Yani ipo juu sana sana, sana.
Huyo yao kwasi dakika 95 kama ya 5.
Yani, Kouassi Attohoula Yao dakika ya 95 kwanza amedribble mpira akapoteza juu. Akaanza kupress pale pale dakika ya 95 kama dakika ya 5 ya mchezo.
Mechi ndio inaisha kaka.
Mechi inaenda kuisha. The way anavyopress, amepress kwa Anthony Mligo, amepress kwa Rushine, akarudi tena kwa Anthony Mligo, akafanya ile foul.
Hizo koni hizo.
Zile ni short sprint zile.
Sprint hizo
Zile short sprint brother. Dakika ya 90 plus 5.
95. Wewe ndio unafanya kile kitu?
Unafanya vitendo vile. Level yako ya fitness ni extremely high. Then njoo kwa Maxi Mpia Nzengeli. Kuna time Simba wakawa wanafanya ile build up ya taratibu. Hiyo nazungumzia dakika 89 kwenda juu.
Mechi inaishia
Rushine, Ismail Ture. Taratibu wanafanya ile build up kutokea nyuma.
Anavyowakimbiza.
Then alikuwa hataki ule utulivu uwepo kwa sababu wakiwa na utulivu wataleta mipira mizuri mbele.
atakuja
Kwa hiyo Max Nzengeli akatoka eneo la nyuma akaja kufanya ile pressing, not passive pressing, active pressing tena alone, yani peke yake.
Walazimisha Kaenda. kama koni Anaona wachezaji Simba kama
Yani amekuja kufanya pressing, hajaangalia nyuma nani anakuja kumfanyia covering.
Kuna nini? Akajua,
Kwa sababu principles za pressing Then yes, nikija kufanya pressing natakiwa naangalia Kuna mtu anakuja kunifanyia covering.
wengine wanakuja.
Kuna balance naiona upande ambao naenda kufanya pressing. Lakini yeye Max Nzengeli alijitoa akasema naenda mimi na naenda kufanya active pressing. Active pressing maana yake nini? Unavyoenda unaenda moja kwa moja, haurudi nyuma.
Haurudi.
Sio kwamba tu unaenda unaangalia nyuma unawaita, hapana. Hiyo ni dakika 89 inaenda mbele, lakini Max Nzengeli anaenda kufanya hiyo active pressing kwa Rushine De Reuck na Ismail Toure. Yani anakimbia kulia, ameenda amekimbia kushoto, ameenda amemfuata Duchu, ili mradi ule utulivu upotee, Distribution ya Simba ya mpira kwenda mbele iwe mbaya.
msitulie.
Sasa unajiuliza hawa wanafanya mazoezi ya aina gani?
Yeah, umesikia yule fitness coach
wao wanafanya mazoezi ya aina gani?
Yule fitness coach wao ukimsikiza kwenye mazoezi bado
sasa, yes, hiyo ndo kitu tunaita pre-season. Pre-season ndo sehemu ya kuwajenga wachezaji, kuwapa pumzi, kuwapa stamina, kuwapa strength, kuwapa endurance.
Kuumiza miili hiyo. Ndio ile saa dakika 95
Yes, ile endurance, uwezo wa kustahimili dakika zote za mchezo kwenye level ya fitness inayohitajika, ndio kitu ambacho Young Africa, endurance ya hali ya juu mno. Angalia endurance aliyokuwa nayo Duke Abuya, endurance aliyokuwa nayo Max Nzengeli, endurance aliyokuwa nayo Yao Kouassi, endurance aliyokuwa nayo Shadrack Boka, Isaka, Mayday Mayday, bila kumsahau Mudathiri Yaya basi. Yani endurance yao ya hali ya juu. Kuna kitu kimoja Waswahili wanakuambia sifa uvumilivu.
Sifa?
Young Africans wana uvumilivu wa hali ya juu. Yani Unajua dakika Yes, ule uvumilivu ni wa kiwango cha hali ya juu.
Vumilia mwanangu. Kocha wao anasema we had to suffer.
Unajua dakika 15 za kwanza mpaka zinafika 20.
mziki uliopelekwa
Ule mziki aliyokuwa anapelekwa Young Africans, angepelekwa Simba Sports Club, tunaokota kunyavu chuma mbili. Serious. Yaani ule mziki ambao Young Africans walipelekewa dakika 20 za kwanza. Simba Sports Club tunaokota chuma mbili nyavuni.
Watu wenyewe ndo wale kina Albert.
Serious. Yaani naliongelea hili swala mara kwa mara na tumeshaliongea mara kwa mara. Historically, Young Africans ni timu nzuri defensively toka miaka ya nyuma.
Ni vice versa na Simba.
Yaani toka miaka ya nyuma. Yaani Young Africans ni timu nzuri historically, defensively ni timu nzuri.
Tangu kina Nsajigwa huko.
Young Africans utapeleka sana moto, utapeleka sana pressure.
Waulize
Ukipeleka ile pressure wanaicontain, wanaifyonza, wanainyonya.
Afu wakikukamata wewe.
Wakishainyonya ile pressure wanaanza kuidistribute. Yaani haiwi accumulated sehemu moja. Yaani inakuwa distributed, na ikiwa distributed haileti madhara makubwa. Kwa hiyo inakuwa
Sasa subiri wakudake wewe.
Subiri wakudake wewe sasa. Yaani hapo ushakuona mtoto kafanya kosa. Bi mkubwa kashika fimbo, kamkamata dogo.
Haya, kwa Irene tunashukuru.
Yaani hapo utachapwa mpaka uombe po.
Wanashika nyama ya serikali.
Yaani utachapwa mpaka, ndio kitu ambacho
Yaani kwanza akikutia moja.
Yaani ndio kitu ambacho Young Africans wanakifanya. Yaani utapeleka moto.
Wanakuangalia tu.
Wanavumilia. Wanavumilia.
Wanakuambia wewe njoo.
Yes, utapeleka pressure, ile pressure wanaicontain, wanaifyonza ile pressure, wanaidistribute kwa sababu pressure ikiwa accumulated eneo moja.
Mtafanya Ndio maana unakuta Zile dakika ngapi za mwanzo kafanya faulu nani Mwamnyeto.
Yes, mtakuwa. Wanaidistribute. Na hiyo
Kafanya faulu Duke Abuya.
Wanaidistribute, yes.
Kafanya sio sehemu moja.
Yes, na hiyo distribution yake inaendana na the way wanavyo exchange position.
Hiyo tabia.
Yes. The way wanavyo exchange position. Utakuta Max yupo juu. Utakuta Mudathiri ana drop, Mudathiri anasogea juu, Max ana drop. Kwa hiyo Mudathiri atashikilia bomba, then akiona kama ameanza kuchoka atasogea juu, then Max Nzengeli ata drop.
Ni Automatic.
Automatic. Max Nzengeli ata drop. Ndio hiyo pressure distribution, ili mradi isiwaletee madhara.
Anashuka chini. Mmoja asiwe contain.
Sasa wakisha contain ile pressure wakasema yes, it's enough.
Tunakurudishia wewe.
Kwa sababu gani? Unajua kwenye football ukiwa unapeleka sana moto, yani ukiwa unapeleka sana pressure, then hupati magoli. Mentally.
Wewe ndio unaingia kwenye
Mentally kwanza unaanza sasa naenda naenda sipati, hebu ngoja kwanza nipumzike.
You are like, The
The way unapumzika, the moment unapumzika, Yes, the moment unapumzika na umeshatumia energy ya kutosha, alafu hujapata kitu, wenzako walikuwa wanatumia energy kwenye kufanyaje?
Ndio ile Albert Kangwanda. Kumark.
Kuzuia.
Kuzuia.
Alafu ukawaruhusu waanze kucheza pasi fupi fupi za kupasiana kwa ajili ya kuregain energy, alafu waje wakufate wewe.
Thubutu.
Wamekuja mara moja tu Young Africans, Watu wamelokota kunyavu.
Kwenye net. Amepasia kwenye net.
Yani zimepigwa pasi kila pap kwenye half space moja.
Imepigwa pasi moja hiyo na Max.
Shadrack Iboka, mayday mayday.
Hajataka kufikiria.
Kaeka ndani, watu wameweka kichwa pale.
Ile ndo maana ya kuwa MVP.
Walete kwenye kibendera. Walete kwenye kibendera, one chance one goal. Kwa hiyo hiyo inaonyesha the way Young Africans walivyokuwa wavumilivu.
Mechi imeisha.
Endurance yao ni hali ya juu, na huwezi kupata hiyo endurance, huwezi kupata huo uvumilivu kama level yako ya fitness ipo chini.
Period.
Level fitness ina determine endurance yako.
Kabisa.
Young Africans, they are far better in level fitness compared to Simba kwenye mechi ya leo.
Kwenye mechi ya
Unaona kabisa utofauti. Unaona kabisa utofauti.
Tofauti ni mkubwa sana. Watu wanakimbia
Kuna muda wa Young Africans walikuwa wanagonga na sio faulo, walikuwa wafanye faulo, sio kwamba wanagonga faulo, aggressiveness na ni toughness Na tough sio faulo.
Fox. Yani ugumu. Sio faulo.
Tough is not a rough.
Alipigwa kibabage hiyo.
Yani
Kadondokea nje kule. Unamwangalia nani Arajiga anasema
Young Africans wanatengeneza bomu, brother.
Ile ni bomu.
Yani wanatengeneza bomu. Ile fitness ambayo
Ngoja kwanza. Shika.
Yes.
Bomu hilo Na limetengenezwa vikita.
Yani linatengenezwa bomu. Avic tu hapa.
Hao.
Hawajapanda hata ndege.
Hawana muda.
Avic Ubingwa wao upo Avic.
Ubingwa wao tulisema huko Avic.
Yani the way wachezaji wa Young Africans walivyokuwa fit.
Wako fit sana. Wanagonga.
Yani mchezaji mmoja mmoja ukiangalia the way wanavyokimbia uwanjani. Max Nzengeli kama angekuwa ni amefungiwa zile GPS zina calculate za kutrack, kuangalia distance covered, kuangalia distance covered, sorry, kuangalia distance covered, kuangalia speed ambayo anaitumia, acceleration yake labda kwa muda fulani, maeneo alogusa ya uwanja, heat map yake. Man of the match, man of the show.
That, yeah, Pale katikati dominate.
Yes. Yani Maxi Mpia Nzengeli ndo man of the match wa leo. Ukimtoa Maxi Mpia Nzengeli,
Unamweka.
Kouassi Attohoula Yao. Jeshi. Jeshi. Yani aliyempa yule jina la jeshi hajakosea.
Hajakosea, brother.
Lile ni jeshi kweli, na jeshi lile ni jeshi la kujitegemea.
Ana touch nzuri, ana feint nzuri,
Ana control nzuri ya mpira, ana energy ya kutosha, level yake ya fitness ni nzuri, ball IQ yake ni kubwa, awareness yake ni kubwa, anticipation yake ni kubwa.
akili,
Yani
Kuna foul moja top quality.
top quality defender.
Kuna foul alifanywa na Jabari.
Yes.
Akaitoa.
Technical ability ile.
Akapasia, akakanyagwa.
Yes. Yani the way alivyokuwa ana
Anticipate kama mpira utaenda kule na anajua kuna mtu hapa. Hajataka kusema sisi ni tani maana atakutana naye.
Kuna kitu kimoja nakiona kwa Attohoula Yao. Akiwa na mpira mguuni.
Ndio.
I don't know nitolee mfano wa nani. Lakini akiwa na mpira mguuni ni zaidi ya mshambuliaji, ni zaidi ya kiungo, ni zaidi ya beki akiwa na mpira mguuni. Akiwa hana mpira mguuni, very solid, Very aggressive, Anticipation yake nzuri, the way anavyokupa space ili umuattack, then aje kukufanyia ili tunasema kukufanyia ambush ili achukue mpira.
Very solid. Ana movement.
Yani anakutamanisha, njoo njoo, anakuachia njia. Ukiweka mpira pale anakaa njiani, anachukua mpira, tunaondoka.
Na miguu yake yuko
Na miguu yake ile, yani stamina yake ni hali ya juu.
Gravity inamsaidia.
Gravity inamsaidia kwa sababu Yes, center of gravity yake ipo down.
anabonyea namna.
Kwa hiyo pale yani
That man. Dangerous. Akiwa na mpira, akishafanya touch moja pale.
Yes.
Tamkutia kwenye kibendera kule, anatafuta cross ya kupiga.
Yani Kuna muda Yani nilikuwa nasema oya, hiki kibaba.
Eh? Oya, dakika ya 95 brother ana overlap kwa speed ya radi mzee.
Dakika ya 95 mtu ana overlap kama dakika ya 3. Na baada ya kupoteza mpira, sio kwamba arudi nyuma Kwenye position yake, hapana, ameanza kupress pale pale.
Kwamba ni kwenye position. Anafanya counter hapo hapo.
Alo, watu wana mapafu.
Fitness ya Yanga iko juu. Si unaona mazoezi wanayofanya kaka?
Fitness ya Yanga ipo juu mno. Tofauti ya Young Africans na Simba ni hivi. Simba wameenda Rwanda kucheza mechi. Young Africans wamebaki Avic Town kufanya pre-season.
Wanajenga team. Tengeneza muscles.
Pre-season ni kipindi cha kuumia.
Cha kuumia.
Pre-season una enjoy, unacheza mechi. Kwa sababu obvious.
Makini ilikuwa ni mechi, recovery.
Obvious. Ukicheza mechi lazima ufanye recovery.
Utafanya recovery.
Yes. Na ukifanya recovery unapumzika.
Muda huo Mtu mwingine anajenga.
Lakini Young Africans wao ni mazoezi asubuhi, mazoezi jioni. Mazoezi asubuhi, mazoezi jioni.
Kula vizuri, Pumzika.
Mazoezi mfululizo 2 weeks.
Sasa una enjoy kucheza mechi.
Then unaanza kupata mechi za kirafiki, unaanza kupata recovery nzuri.
Wiki moja mechi mbili. Hamna shughuli hapo.
I see.
Kwa hiyo ni timu ambayo angalau ilikuwa pre-season ni Young Africans.
Kwa asilimia kubwa.
Yaani hizi nyingine.
Na tumeona Matokeo ya pre-season tumeyaona.
Ime pay out. Ukiangalia tu jinsi walivyo uwanjani, fitness, awareness
Matokeo ya pre-season tumeyaona kabisa yale pale. Sure.
Kwa hiyo kwa Simba haija pay off. Jinsi ile unajua ile tournament ilikuwa inawaponza, oh, tournament ifanye kama pre-season.
Haija pay yani.
Mechi yao ya mwisho imeisha, bado wiki moja wacheze. Nani, Simba Day.
Yes, ndio hivyo. Yani kwa hiyo
Mambo ya Simba Day. Wao hawajapata muda wa kujenga timu.
Wajitathmini, wajitathmini.
Hawajapata muda wa kujenga timu. Yeah.
As long as ndo msimu umeenda kuanza, wameshapoteza kombe la kwanza NgaoYaJamii, wasivunjike moyo. Hii ndo turning point wenyewe wanaita.
Atia moyo.
Yes, hii ndo turning point.
Turning point.
Yes, watarudi kwenye msimu kuwafanya mabala yao, lakini waongeze quality kwenye kikosi.
Quality inahitajika. Quality depth.
Waongeze quality kwenye kikosi chao.
Inahitajika.
Depth inahitajika kwa kiwango
Inahitajika kwa kiwango kikubwa sana. Yeah, wana Simba.